Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo tofauti tofauti katika mkoa wa Arusha, hasa katika maeneo ya mwinuko kutokea katika wilaya ya Arumeru, maeneo ya mianzini ya juu yameanza kuleta athari katika jiji la Arusha, hasa katika kata ya Kaloleni na maeneo mengine ya mjini, kutokana na maji ya mvua hizo ambayo ni mengi yanatokea maeneo hayo ya milimani kushindwa kupita kwenye mitaro iliyoziba kutokana na uchafu na mchanga, hivyo kuleta madhara kuingia katika nyumba na makazi ya watu, kama hapa wanavyozungumza watu walioathirika kutokana na mvua hizo katika eneo la mita 200 Kaloleni.
Mimi kwa majina naitwa Kennedy, ni fundi jirani wa hapa, ni fundi wa magari. Hili eneo limekuwa likiteswa na gharika ya maji kwa muda mrefu, kwa sababu kama panavyoonekana hii ni underground, palichimbwa kwanza, jengo likaanzia chini. Kwa hiyo maji yanavyokuja yakikosa kuelekea sehemu ambayo yameelekezwa, yakiingia humu huwa yanakuwa yanajaa. Kwa hiyo kama trip hii miundombinu ya mitaro kama hivi ilikuwa imejaa, ilishindwa kupitisha maji, kwa hiyo ikapelekea maji yote kucheulia huku ndani, na hii ilikuwa hatari kwa sababu maji yalishafika usawa wa mita 2 na kuendelea, na ndo wakazi wa humu wakaanza kupiga simu kuhitaji msaada, na sisi kama majirani tulikuja kujitahidi kuwaokoa, lakini maji yalikuwa mengi, hatukuweza kuyachota yale maji. Lakini baada ya hapo fire walipigiwa, walikuja kusaidia, maji kidogo yakapungua, na sisi pia tukasaidia kuweza kuokoa watu ambao walikuwa wanahitaji msaada humu ndani. Kwa hiyo wazo letu kiukweli, mitaro hii labda iangaliwe kwa umakini kwamba miundombinu ya hapa kulingana na hili jengo, kwa sababu liko underground, limeanzia chini, je, nini kifanyike? Kwa sababu kiukweli ilikuwa inahatarisha maisha, na ingetokea usiku pangetokea majanga makubwa zaidi ya haya yaliyotokea. Kwa sababu imetokea mchana kidogo imekuwa nafuu. Ombi langu ndo hilo tu, kama serikali au mwenyekiti wangetembelea sehemu hii kushauri, je, nini kifanyike? Kwa sababu hizi ni mvua za mwanzo, tunaelekea kwenye mvua kubwa. Je, mvua kama hizo zikinyesha usiku itakuwa patatokea jambo gani la zaidi ya hapa ilivyoonekana?
Na maji ndani yalifika usawa gani?
Maji yamefika usawa wa madirisha yale ya mwanzo kabisa, kiasi kwamba kama ingekuwa ni usiku watu wamelala kwenye kitanda tayari yale maji yangekuwa yamewazidia, lakini kilichosaidia ni kwa sababu ni mchana, ndio kitu kilichoweza kusaidia. Lakini ni maji ambayo tayari yalishatawala nyumba nzima, mpaka watu wengine ambao walipata upenyo walipanda ghorofa ya juu, ndio pale wananchi wakaanza kusaidia, lakini bado maji yalikuwa ni mengi, na vinginevyo kama sio fire bado maji yangezidi kujaa. Ndio kilichotokea hapo.
Kwa majina naitwa Besorodi Kimuno. Maji yote yanakuwa yanaingia, yameingia kwenye geti, yanaingia getini. Maji kuingia getini, maji yamekuwa ni mengi sana, maji yakaingia getini. Kwa ajili kwa mama amekaa kwenye bonde, huyu mama, haya maji yakiingia kwa getini la bondeni, maji yote yakaingia geti la bondeni, maji yakawa yamezidi, yanakuwa yanaingia geti la juu. Geti la juu, baada ya maji ya geti la juu kuingia, maji yakawa yanatokea geti la juu, yakashindwa sehemu ya kutokea, yakabidi yavunje ukuta. Baada ya kuvunja ukuta, maji yakatokea juu mengine zaidi yakazidi.
Vyombo iliyopatikana kwa mtu yote kuumia.
Athari yote maji kuumia yote, hamna athari ya maji yote kuumia, kwa sababu vitu ambavyo vimeharibika, vitu vimeharibika ni ile tu maji yameingia ndani ya maharibu vitu vya watu, lakini hamna athari yote imetokea mkuu.
Nyumba hii tu au kuna nyumba zingine?
Hamna nyumba haijaharibika, nyumba yoyote. Nyumba iliharibika ni yao kwa mama tu. Na mimi nilikuwa nimekaa kwenye ule ukuta pale, naona kabisa vitu jinsi, naona kabisa ukuta jinsi unavyovunjika mkuu.
Maji yamejaa, yameingia kama nani. Umeona huko? Yaliingia yamefika kimo hichi. Tunaona mstari unaonesha kabisa maji yamefika wapi.
Na hapa ni Kaloleni Mashariki, mitaro ya maji imezibwa mingi kutokana na ujenzi holela, huku ujenzi wa barabara unaoendelea chini ya TARURA ukionekana kuleta dosari kutokufuata ushauri wa wenyeji wa mtaa huu, hali iliyopelekea maji kuingia kwenye makazi yao.
Yaani ili eneo hapa, katika hili eneo hapa kulikuwa kuna Kalavati linapitisha maji linapeleka huko. Sasa wakati kabla hawajaanza kutengeneza tumewaambia ni bora wangeacha ili kalavati, alafu wakati wanatengeneza yawe maji yanapungua. Sasa wamekuja kuvunja, wameziba kabisa, maji hayapiti. Kwa hiyo yale maji yote yamekuja yamerudi kule kwenye nyumba.
Na huu ni mtaa gani na amepata madhara gani?
Huu ni mtaa wa Kaloleni Mashariki. Kama pale kwenye ofisi, sisi ofisi nzima na ni zote yani kompyuta zote zimeingia maji. Hata ukitaka nikuonyeshe uzembe walikuwa wanafanya, tunawaelekeza jamani, hapa sisi ni wenyeji, maji yana nani hivi, hawataki kusikia.
Na ni watu gani mlikuwa mnaelekeza?
Engineer ambaye anahusika na sehemu ya utengenezaji wa hapa, nilimwambia hapa maji yatakuja kuleta madhara, akasema tunataka tuone madhara yakitokezea ndio tutakuja kutatua. Kwa hiyo sasa pameshatokea matatizo na hasara tumeshapata, wataamua sasa kama watakuja kutatua au nini, sawa.
Na hawa ni TANROADS au TARURA?
Nadhani ni TARURA.
Na ndani ya nyumba ameleta madhara gani?
Kuna kompyuta pale ofisini ambazo hapo ofisi tuna ofisi yetu kompyuta mbili zimekufa. Alafu kule ndani kwenye kwa mama kule kuna magodoro, vitanda, kila vitu vimeharibika hapa gereji. Labda uje uone hapa gereji jinsi palivyo.
Na hii mvua ilikuwa kubwa au maji ndio yalikuwa mengi?
Yaani mvua haijakuwa kubwa, yani toka kipindi chote hata mvua inyeshe namna gani hapaletagi madhara hapa. Lakini maji yanatokea huko juu kwa sababu amebadilisha system ya kunani bila kushirikisha wenyeji. Kwa sababu mimi nimewaambia na mimi ni mwenyeji naelewa, wamekataa kunisikiliza, ndio maana madhara kama haya yametokezea.
Na wanapaswa walipe, maana mliwaambia.
Kama watakapoamua wakitulipa, wasipotulipa, lakini kwa sababu tulishatoa tahadhari na wakadharau, basi labda waliridhika, kwa sababu kama mkandarasi amesema mpaka patokee madhara ndo tutajua tunafanyaje, na maana walijua kuwa inaweza kutokezea kitu kama hichi.
Na nyumba ngapi zimeathirika?
Nyumba hapa huku kwetu kama tatu na upande wa nyuma mbili.
Kwa nyumba tano.
Nyumba tano. Kama hiyo hapo ndani hakufai, huko kwenye ni nyumba ya kupangisha hiyo, ina room watu wana nani. Lakini labda twende ukaone kwa uani kule panapo.
Hapa unavyoona hivi mheshimiwa, Mimi naitwa Kudra Boimanda, mkazi wa Kaloleni Mashariki, mtaa wa Digo, na hapa ndipo ninapoishi.
Anza kwa majina.
Haya maji, athari ya ule mfereji inavyokuwa, yani ule mfereji maji yakishajaa kule, huku sisi tuna mfereji mdogo ambao utakwenda kuona unaotoa maji kupitisha huku maji ya mvua haya yanatoka kwa chini. Sasa kule yakishajaa yale maji yanarudi. Sasa yale maji yamerudi huku, ukiangalia hapa unaona yalimerudi mpaka hii safu hii unaiona hii level hii. Unaiona hii? Haya ni maji yalikuwa yamerudi hivi. Yamerudi mpaka hivi. Nusu ya kule, nusu yaingie kwa mlango wa mbele kule. Sasa twende huku ukashuhudie jinsi ilivyokuwa huku. Na hapa bahati nzuri, bahati mbaya umekuja tayari watu wameshafanya usafi. Lakini twende ukaone hapa. Wewe mwenyewe ukiangalia utaona tu. Unaona? Humu wote haya ni maji yalikuwa yamejaa na tope hili. Humu. Maji yalikuwa yamejaa. Yalikuwa yamejaa maji ya kutosha kabisa hapa. Na hapa kama unavyoona kuna chemba. Kwa hiyo alikuwa ameingia kwenye chemba humu, yanaingia kwenye chemba hii. Yamekuja maji mengine yanaingia kwenye hii chemba hapa. Umeona? Na huku unaona hili tundu huku hili. Lile tundu pale ni kwa ajili ya haya maji ya mvua yanayo na maji ya kufanya usafi yanaenda kule. Sasa yanarudi maji kutoka kule yanarudi huku. Kwa hiyo yanaingia kwenye hii chemba hii ya maji pale, Yanaingia kwenye chemba hii ambayo inaenda kuleta athari ndani ya nyumba sasa. Yaani ndani ya nyumba maji yanakaa yanatoka kwenye choo sasa. Umeona? Maji yanatoka kwenye choo sasa. Yaani hapa umekuja ni kwamba tumeshafanya usafi wa kutosha.
Na shida kubwa ni nini hasa?
Shida kubwa ni ile karavati pale. Sababu yale maji yale ni mengi yanayotoka kule, hayanyooki na karavati ile. Yamebomoa njia, yanapita huku. Sasa yanavyopita huku, huku hii sio natural yake. Natural inatakiwa maji yapite kule. Umeona, huku itakiwa ni maji tu yale yanayovuja kwenye mabati yanayotoka kwa majirani, kamfereji kadogo, kamfereji wa binafsi.
Lakini sasa huu ndio unapokea yale maji yanayotoka juu.
Na nani anaziba?
Na kuziba mfereji. Mfereji ule, ile karavati inaonekana wazi imetitia chini. Umeona? Kwa hiyo kule kutitia chini imetengeneza mdomo mdogo, kwa sababu maji yanapokuja yanapiga yanakuwa kama anajichekecha. Kwa hiyo ule udongo unajaa, unaziba lile tundu la maji. Kwa hiyo ukiziba tundu la maji, maji lazima yatafute njia. Ndio maana yametafuta njia, yamepasua sasa anatembea na barabara na hapa yanapita huku pembeni ya nyumba.
Madhara makubwa yaliyofanyika au yaliyoletwa na haya mafuriko ni nini?
Madhara makubwa ya leo ni kwamba chemba zote hizi zilifloat.
Tu angalie imeloana ndani, maji yameingia,
Hizi chemba zote zilifloat mpaka ndani maji yaliingia. Sasa sema kwa sababu wewe umekuja wakati ambao tumefanya nani, tumeshafanya usafi, ndio maana upati ule uhalisia.
godoro limeloana. Sogea upige picha na hivyo viatu hapo, kumeloana ndani, godoro limeloana.
Lakini kila kitu wewe mwenyewe unaona kwamba hizi harakati zilizoko hapa zilikuwa ni harakati za usafi. Maana hivi vitu vyote sio vinakaaga hapa. Hivi vitu vyote vinakaa huko store, huko jikoni.
Kipi kifanyike sasa?
Sasa hivi kinachotakiwa kikubwa ni kwamba tutafute njia halisi ya nani ule mtaro pale. Ule mtaro ujengwe upya. Wakati ule wa mvua, wakati maji mvua imekatika tu, alikuja mwenyekiti wetu wa zamani wa mtaa, akaja na Mchina, akaja na jamaa mmoja ambaye alitutambulisha kwamba jamaa mmoja kibonge hivi wa TARURA. Wakasema hapa lazima sisi tulete excavator lije libomoe ule mtaro, kwa sababu hii ni wakati wa masika na wakati wote mvua zitanye. Sasa hii uzuri imetokea mchana, ikitokea usiku si ni balaa hilo? Kwa hiyo wakasema kwamba tutakuja tufumue huu mtaro ile karavati pale ili itengenezwe vizuri, na huyu jirani ambaye amedisturb mtaro watoe zile tofali, mtaro uwe safi, maji yaweze kutiririka. Kwa solution ni pale.
Karibu hata kwa majina.
Mimi naitwa Mayasa Ame, balozi shina namba 1. Ili tatizo tulisha ripoti kwa mtendaji, kwa injinia, walifika mpaka hapa wakaja wakaona, wakamuita injinia, lakini kilichoendelea kikawa hakuna, na tukawa tunawashauri kuwa huu mtaro mnaoziba maji yakitoka huko mita 200 hamna mahali pa kwenda. Wachina sasa wana wiki 2 hawako hapa kwenye site.
Zimepata madhara zaidi
Nyumba 3 zimeathirika,
ambazo maji yamefanyaje?
yameingia ndani, na hasara zilizopatikana ni vyakula vya watu, makochi ya watu, kuna vitu vya watu vya thamani pia vilikuwepo kwenye maduka pia vimeharibika. Ndio.
Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni leo hii kimeahirisha uzinduzi wa kampeni zake za uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwafariji wahanga wa maji hayo, huku wakieleza namna ambavyo wameiona changamoto hiyo na kutoa ushauri kwa wahusika namna ya kuweza kuzuia madhara zaidi.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tumekuja katika eneo letu hili la mita 200. Palitokea na changamoto ya wenzetu wakazi wa eneo hili la mita 200 kupatwa na changamoto ya mafuriko, ambayo mafuriko yalisababishwa na kujaa kwa mitaro na kisha yale maji kuingia ndani. Lakini kubwa zaidi tuliogundua kama sisi viongozi wa chama, tumegundua kwamba changamoto kubwa ya eneo letu hili ni changamoto la mitaro kusafishwa, kuto kusafishwa kwa wakati. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana wakati ukifika mitaro hiyo inasafishwa kwa ubora zaidi na kuhakikisha ile mitaro ikiwa misafi inasaidia maji kutembea katika njia yake ikiwa rahisi zaidi. Rai kwa viongozi wetu wote wanaohusika na jambo hili la mitaro kuhakikisha kwamba wanafanya usafi kwenye mitaro hii, na pale hata kwenye mitaro hiyo kama imeziba kuhakikisha wanaifanyia usafi, hata kuizibua pia, ili kuhakikisha kama kipindi hichi cha mvua kitakavyoendelea kiwe ni rahisi kuzibua ile mitaro na kuhakikisha maji yanapita katika njia yake husika. Kwa hiyo pia tumekuja kama chama kuwapa pole wananchi wote wa kata yetu ya Kaloleni waliopata na changamoto hii, na pia kwa wanachama wetu wote wa Chama cha Mapinduzi waliopata kadhia hii ya jambo hili la mafuriko na kuingiliwa na maji ndani. Asanteni sana.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.